Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
E bana, mambo vipi? Mambo ni aje wazee wangu wa BM Online TV, karibuni sana kwenye mastori ya BM Online TV. Mimi naitwa Charles to the Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka hapa hapa BM Online TV. Leo bana, nimeamua kukusogezea very exclusive news ambayo imehappen today. Nafikiri wengi sana tumeiona kupitia television zetu. So kama bado hujaiona, ni issue ambayo imemhusisha mtu mzima Adamu Mchomvu pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili Bwana Emmanuel Mbasha. Leo kama tulivyokuwa tunafahamu kwamba kulikuwa na tamasha kubwa pale uwanja wa Uhuru Stadium ambalo limekutanisha zaidi ya wasanii 200 wa Bongo Flava. Issue iko hivi bana, inamhusisha Adamu Mchomvu pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili Bwana Emmanuel Mbasha. Kama tunavyojua leo kulikuwa na tamasha ambalo limekutanisha wasanii wengi sana pale uwanja wa Uhuru Stadium ambayo wengi sana wamefanya performance zao. So ilipofika muda ambapo alipandishwa jukwani, Bwana Emmanuel Mbasha amefanya yake pale jukwani, ameperform vya kutosha, amekuja kumaliza time, Adamu Mchomvu akasema time bana imekata ya yeye kuendelea kuperform, lakini Bwana Emmanuel Mbasha akawa anasema bana, vipi niendelee nisiendelee? Cloud ile ya watu ambayo ilijitokeza pale uwanja wa Uhuru Stadium ikawa ikatoa mwitikio ambao ulimwambia bwana endelea. Baada ya hapo Adamu Mchomvu akamwambia bwana, muda umetutupa mkono kidogo, kama vipi wewe kaa pending, alafu mtu mwingine aje. Mtu mzima Emmanuel Mbasha akamwambia kwamba Adamu Mchomvu unazingua, alafu unajua Adamu Mchomvu wewe ni bangi na vitu kama hivyo. Moja kati ya kauli ambayo ilipelekea Adamu Mchomvu kujisikia vibaya ama kuudhika ni ile ambayo Emmanuel Mbasha alimwambia kwamba Adamu Mchomvu unajua wewe ni bangi. So kitu ambacho nafikiri kilimkasirisha mtu mzima Adamu Mchomvu na kuamua kufanya kitu ambacho wengi kimetushangaza. Ni kitu gani ambacho Adamu Mchomvu amefanya? So baada ya vuta ni kuvute za hapa na pale kwamba jamaa aendelee ama jamaa asiendelee, Adamu Mchomvu akachukua hatua ya kumpiga mtama Emmanuel Mbasha. So ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi, na baada ya hapo kufanya kitu kama hichi hapo Adamu Mchomvu and last alimuita Emmanuel Mbasha kwamba yeye ni kinega. Alisema kwamba vinega kama hawa tunajaribu kuwatazama.
Uwanja mzima hakuna kama Magufuli. Ni yeye.
Aya, makofi makofi kwa Mbasha. Asante kaka Emmanuel. E bana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
Adamu Mchomvu aendelee, wanasema. Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu unajua ni bangi sana, wanasema aendelee.
E, muda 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema, mnasema, mnasema.
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam!
Woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hawa tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi? Ndio. Here we go kwenye
So hiyo ni exclusive news ambayo niliamua nikuletee today na niweze kushare na wewe kama unaonaje vipi. Najua wengi tumetazama kupitia television zetu kwa sababu issue nzima ilikuwa inaenda live, so wengi tumetazama kupitia television zetu. So drop hapo comment chini kutuambia kwamba je, issue hii hapa ni ime happen nini ambacho wewe muono wako unaona kwamba Adam Mchomvu amefanya kitu ambacho kiko fresh au kitu ambacho kiko wrong. Hebu dondosha hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Charles to the Michael, you can call me SOKOLO, Sokolo Brand the CEO, natokea BM Online TV. Till the next time. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudrop, tunakuletea habari za michezo, burudani, sanaa na habari ambazo zingine zingine ambazo huwaga zinatokea kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Asante sana, bye bye.